Unapomtumikia Mungu kuna malipo Mungu ambaye anatakiwa akulipe. Tuko pamoja? Yaani huwezi ukajitoa, umekuja Ijumaa, umekuja Juma ngapi, umefagia kanisa, umefanya mambo yote, Mungu asikulipe. Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Lakini pia Mungu ni Mungu wa haki. Haleluya. Kwa kila wakati unavyojitoa kumtumikia Mungu, Mungu anatakiwa akulipe. Okay. Hapa naamini kuna watu wameajiriwa. Haleluya. Akiwemo Mama Prophet. Amen. Ikitokea mwisho wa mwezi asilipwe mshahara, amedhulumiwa, kwa sababu yule anatumikia wale waliomwajiri. Are we together? Sasa kama wanadamu ukiwatumikia wanakulipa kwa uaminifu, kwa nini umtumikie Mungu asikulipe? Kwa sisi wote tulioko hapa ni watumishi wa nani? Watumishi wa Mungu. Tunamtumikia nani? Mungu. Na kwa sababu tunamtumikia Mungu, ameahidi kwamba kuna malipo atakayotupa yanaitwa urithi. Yanaitwa nini?
Urithi.
Urithi. Sasa ukienda pale kwenye Isaya 54 sura ya 10 mstari wa 17, Isaya 54:17, anasema kila silaha inayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakao hukumu utahukumu kwa makosa. Huu ndio urithi wa watumishi. Amen, watu wa Mungu. Kwa hiyo unavyokuwa unamtumikia Mungu, kati ya malipo anayokulipa anakupa urithi. Huu urithi kazi yake ni kuhakikisha kwamba silaha ikifanyika juu yako haifanyi nini? Haifanyi. Kwa hiyo umekuja hapa Jumatano, umekuja hapa Ijumaa, umekuja kwenye mkesha, Mungu anakupa urithi huu hapa kwamba silaha zinazofanyika sasa hivi juu yako hazifanyi nini? Yaani hicho ndo kitu, hapo ndo Mungu amekulipa. Haleluya.
Amen.
Hapo ndo Mungu amefanya nini? Amekulipa. Yaani malipo ya Mungu sio kwamba Mungu atakupa cash. No. Mungu anakulipa authority.
Yes.
Mungu anakulipa mamlaka. Haleluya.
Yes.
Yaani malipo ya Mungu, Yesu aliposhinda, baada ya Yesu kufufuka, Mungu hakumpa hela. Biblia inasema alipewa jina lipitalo kila jina.
Amen.
Haleluya. Hapo ndio Mungu sasa amekulipa. Kwa sababu ukishakuwa na jina lipitalo kila jina, maana yake limepita kila kitu. Limepita kila kitu.